Ya, unaambiwa ukistaajabu ya Musa basi utayaona ya Firauni. Ya, unaambiwa mwanamke mmoja huko Shanghai, China, Biliu amemeki headlines za mitandao ya kijamii kwa kuachia ulisi wa dola milioni 2.8 sawa na pesa ya Kitanzania bilioni 7. Ameweza kuachia ulisi mbwa wake na paka wake aliyokuwa anaishi nao na kuwatosa watoto wake watatu. Ya, Biliu amefanya uamuzi huo wa kuwapa utajiri paka na mbwa wake baada ya watoto wake wa kike kumtelekeza na kugoma kumtembelea wakati alipokuwa anaumwa magonjwa ya kizee, ambapo wanyama hao ndio walikuwa wanampa faraja, urafiki na kampani. Hata hivyo, kutokana na vikwazo vya kisheria nchini China vinavyokataza usia wa moja kwa moja kwa wanyama kuwalisisha, sasa ulisi huo uko chini ya usimamizi wa kliniki ya mifugo ya eneo hilo. Ya, hatujajua huyu bibi labda au watoto wake walikuwa wana shughuli gani za kufanya mpaka wakawa wanashindwa kumtembelea mama yao. Ya, ipo hivyo. So hapa naweza nikasema kuna kitu cha kujifunza kwa sisi ambao tupo katika ulimwengu huu. So nikukumbushe tu, usiache kusubscribe ili uwe karibu na sisi. Najua wengi watafikiria huyu bibi alikuwa amewadhanini, lakini ipo hivyo. So usiache kusubscribe ili uwe karibu na sisi. Yeah.